Hello, hello. Mimi ni mtangazaji wako, nimerudi tena Maji Tiririka kwenye chaneli yetu. Nilichorudi nacho leo, naombeni mnisikilize wanawake wenzangu, tena hii ni kali kuliko na tutajifunza. Na baadhi ya wanawake wengi tuna tabia hizo, na baadhi ya wanawake wengi tuna kilio cha kuachwa. Baadhi ya wanawake wengi tuna tabia ya wanaume zetu kutembea na mashoga zetu. Hiyo muda mwingine mimi nasema tunakuwa tunajitakia wenyewe. Kwa nini? Niulize kwa nini, nikwambie kwa nini. Wewe una mume wako au una boyfriend wako, Mwisho wa siku mmekaa una shoga yako. Sisi wanawake tuna marafiki, tuna mashoga. Sasa tuna smartphone, kuna magrupu, Kuna makundi ya wakina mama kwenye vikoba huko, sijui upatu. Haya, shoga yangu wewe tena umetoka hapo unakuta umepata mume, mashallah, mume wako mzuri, mume wako anajua mahaba, na wewe mwenyewe unajua mahaba, wewe mwenyewe unajua kuhendo, mume anajua kuhendo, mmekutana kama hasna chanya. Una shoga yako kipenzi lako lake lake lako. Wewe tena mwanamke usiojua kujistiri, unatoka hapo, sijui ndio umenogeshwa, sijui ndio umepigwa mabao kibao, umefurahi paka denda limekutoka, unaenda kumwambia shoga yako, shoga yangu, Yaani mimi mwenzio, mbona leo una furaha shoga yangu? Wewe acha tu. Niambie. Na shoga kama kukazia niambie, lazima utamwambia, utakuwa na kakuku fulani hivi. Unajua kuku inasumbua eh. Aishagi, lazima utamwambia, maana unaona kama kile kitu kinakukaba vile, lazima utamwambia tu. Utamwambia shoga yangu, Niambie shoga yangu, hebu subiri kwanza. Una mate? Nataka nikupe ubuyu. Mama unaanza kujimaliza. Mume wangu mie jana kanifanya nimeenjoy, mume wangu ananipelekea moto vizuri, nakwambia jana nimekojoa hatari. Jana nimeenjoy hatari. We mwanamke wewe. Hivi upo sawa kweli wewe? Aya sawa. Wewe unaona kwamba ni vyema unavyomwambia, lakini hujui analipokeaje ndani ya moyo wake. Hujui huyo mwenzako, shoga yako, huyo mume wake aliyokuwa naye au mpenzi wake anamridhisha kama unavyoridhishwa wewe? Au unajilopokea tu. Unampa statement, unampa mdaharo, unajimaliza. Unajua mwenzako analizishwa na mume wake? Unavyokuwa unamwambia hivyo, hujui kama analizishwa au alizishwi, na uelewi analipokeaje ndani ya nafsi yake. Moyo wa mtu kichaka shosti, upo nyonyo, upo titi. Unajimaliza. Mume wangu, niambie shoga yangu, na mimi nipate kujifunza yo, ni style gani unafanyaga? Anakuchota akili mwenzie huyo. Unaweza kumwambia mie nafanyaga staili hapa hii, mimi wangu ananikaga staili hii. Kwani wewe uangaliage kwenye hiyo umeona kwenye nini? Kwenye simu? Sijaona kwenye simu shoga yangu. Shoga yangu, somo gani alokufunda wewe tena? Shoga yangu unaweza kujimaliza. Unampa staili za mume wako jinsi mnavyoandahana, unampa staili za mume wako jinsi anavyokuingiza uume katika uke wako, unampa hadi miguno ya mume wako, unampa hadi maneno ya mume wako jinsi akiwa anataka kukojoa anakwambia nini, unampa, unamwambia mwanamke, unajimaliza. Hivyo wewe kweli una akili? Hiyo ni sahihi? Shoga yule yule anakunoti tu mwenzako kichwani, anayabeba nge kayajaza. Ah, shoga yangu, hongera eli yako. Ya kwake hayasemi. Mtu namna hiyo sasa hayasemi. Anakusikiliza we. Akitoka hapa, mimi shoga yangu hongera. Kwa hiyo namsubiri. Sasa ngoja nitumie message. Shoga yangu hataji huyo hapo katuma message. Anatuma message, mke wangu umeshindaje? Unajichekesha mwanamke peke yako. Nionyeshe shoga yangu. Hii hapa shoga yangu. Nilikwambia mimi. Kwa anakusuuza hatari. Wewe acha sio kama yule mtu fulani. Yule mtu fulani ilikuwaje? Ah, yule ana nini babu? Ana be wala te. Ana be wala te. Sawa. Umemaliza. Mpe kisogo. Alafu sisi wanawake tujaribu kutunza simu zetu. Namba ya mume wako ni kama uume wa mume wako unavyoweza kumazia kuto kusema kwa rafiki yako. Lakini sisi baadhi ya wanawake wengi tuna tabia ya kuzungumza uume wa waume zetu. Unamwambia mume rafiki yako uume wa mume wako jinsi ulivyo. We mwanamke uko sawa? Na naongea na wewe mwanamke mwenzangu unaonitazama sasa hivi. Sijui uko jikoni, sijui uko saruni, utajua mwenyewe. Hiyo haki kweli? Unamwambia shoga yako, mume wangu mimi mume wake mnene, mrefu, mwembamba, mfupi. Mume wangu mimi akiwa anakaribia kukojoa anapiga kelele wa hatari. Ananikeraga. Jana nilisikia kelele, nijua nyumba fulani. Yule nani anapiga kelele shoga yangu? Nijua kumbe wewe tabia mbaya. Ume wa mume wako ukaenda kumwambia jirani yako, ukamwambia rafiki yako. Hiyo tabia gani? Wewe hujafundwa kwenu wewe. Na wewe mwanaume akisema akutangaze wewe, Maana sisi wanawake wengine vishavu zetu vimeenda kushoto. Mwingine kisimi chake kirefu kama dole gumba, mwingine mashavu yake kama masikio ya tembo, mwingine mashavu yake ya kisimi kama vile masikio ya twiga. Basi au mwanaume angekuwa anatusema kama sisi tunavyokuwa tunawatangaza wanaume zetu na kuwatolea siri. We kweli mwanamke uliotimia timamu, unajielewa na kujitambua. Huyo mwanaume unamwona mjinga kukutoa kwenu kukuweka hapo ndani. Mjinga sio mjinga, lakini hizi tabia wanawake tuziache. Unaenda kutoa siri za mumeo, unaenda kumwambia rafiki yako, unaenda kumwambia jirani, unaenda kwenye vikoba huko, mashoga ushoga umeiva, vijora rangi moja, kila mnapotoka mmefanana, sale sale maua kama maua saa 4. Wewe kweli mwanamke una akili? Wanawake wenzangu, mimi nimekasirika na nakasirika na mnanikera, hichi kitu kinanikera leo, acha niseme ukweli. Tabia sisi wanawake kutoa siri za ume zetu, kutangaza uume kwa mwanamke mwenzio kwenye vikundi vya wanawake, eti mume wangu ana ndefu, mimi mume wangu ana nyembamba, mimi mume wangu ana ndogo, inahusu mimi mume wangu. Kuna ile tabia wanawake tunasema ukifanya imetoka. Sasa kama imetoka unataka ili iweje? Wanawake tuache tabia hiyo, kutoa siri za ndani kupeleka nje. Hata kama mume wako ana kibamia, hata kama mume wako ana kidude kama kidole cha mtoto mchanga cha mwisho, tuache hizo tabia. Tutavunja ndoa zetu kila siku, kila siku sisi tutakuwa tunaonekana kwamba sisi wanawake ndo wale wale, ndio maana tukaitwa kina Hawa, wakati sisi sio kina Hawa. Sisi walimu wetu vipofu, sisi hatujielewi, sisi walimu wetu sio hawajielewi. Sio kweli. Wakati mwingine sisi wanawake wenyewe ndo tunakuwa tunakosea. Mume wako ndio hicho alishojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu kamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Lakini mwanamke unapokuwa unatoka unapenda kumwambia rafiki yako kwamba mimi mume wangu jana na mume wangu mimi anafanya mimi mume wangu yani ndio hivyo tu, ndio nishaolewa shoga yangu, nitafanyeje? Utafanyeje? Unamlalamikia nani? Kabla hujawekwa ndani mara kwanza wakati umekutana naye ulikuwa hujamuona. Au kumpa zohari tu mwanaume kutaka kumjua mwanaume ana tabia gani? Tusiwalaumu wanaume. Muda mwingine sisi wenyewe ndio tunakuwa na makosa. Ni wanawake wachache sana hatuna adabu. Unavyokuwa na adabu kwa mkwe wako aliokuzalia mume wako, basi ndio unatakiwa uwe na adabu kuficha siri ya mume wako au kuto kusema hume wa mume wako kwa rafiki yako. Haya, wewe unamwambia mume wangu mimi ana dude kubwa. Mume wangu mimi likiingia lina fiti. Mwenzako mume wake dude lake yani sio nisemeje? Dude lake kama mke wa mjusi. Ndio analipenda kama la kwa la mume wako wewe sasa. Afu ndo unamwambia kesho kakutana naye mtaani, shemeji, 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 shoga yangu yupo. Anajimaliza hatari. Hayupo, sijui kaenda wapi. Nige basi namba yake, kwani namba yake una? Sina mimi namba yake. Kapewa namba. Kapewa namba, mwanaume anarudi nyumbani akwambie sasa kwamba wanaume wengine washenzi hawasemi, baadhi wanaume wengine washenzi hawasemi kwamba nilikutana na shoga yako, sijui ukutana naye alikuwa anakutaka zamani. Shoga yangu hasemi, wanaanza kutafutana huko. Wakishatafutana shoga yangu, anaenda huko anafanya mambo yao. Kesho mwanamke yule anarudi kibarazani, mnacheka wote. Mama fulani umepika tembele hapo nichotee. Mama fulani umepika maharage. Wewe tena umepika maharage, umepika kijiko na kijibakuli, yule kapika tembele kakupa. Kumbe mwenzako anakungonga kisogo. Tayari kashajua asili ya mume wako, kashajua mume wako. Hiyo kweli haki? Hiyo kweli sahihi? Tunawakosea waume zetu. Tuwe wastiri kama tunavyoweza kujistiri wenyewe. Tuwastiri waume zetu, tusipende kuwatangaza. Usipende kutoa siri za mume wako na usipende kutoa siri za kwako. Eti mume wangu mimi jana kaninyoa shoga yangu. Alivyomaliza kuninyoa tu akaingiza hapo hapo. Naona kubali vipi? Mwanaume akakunyoa hapo hapo unaingiza dude. Wewe una akili timamu wewe? Mwambie mume wangu siwezi, subiri kwanza twende tukaoge, nimalize tukirudi tutafanya mambo. Wewe umenyolewa midude imeingia ndani huko, imebaki baki kwenye kisimi, imebaki baki kwenye mashavu ya kisimi, unampa mwanaume. Inakata. Kesho na kesho kutwa mwanaume katoboka, nani atakuridhisha wewe? Kamkuta mwanamke mwingine huko mbele, wamemaliza wamesafishana vizuri. Kutoka hapo mdada watu kajitia hekima, kaenda kajisafisha, kajiogesha vizuri, kamsafisha mwanaume, kampaka kijispiriti, kampaka kijimafuta kulainisha lainisha, kamfanyia masaji. Nyewe wanawake wengine mnajua kama uume wa mwanaume unafanywa masaji au mnajua mgongo na mabega na vichwa tuna masikio. Uume wa mwanaume unafanywa masaji. Paka mafuta mtoto wa kike, mafuta ya nazi ya pashe, yawe na uvuguvugu, andaa, utachitachi, uguseguse, hata ukikuingilia katika uke wako unasikia la, unahisi hapa nimeingizwa kitu. Lakini mtoto wa kike hujui, uume unafanywaga masaji wewe hujui. Dana mme dude limekomaa, limekomaa kaa kwa toa tembo, linaingia unahisi kama vile si umeingizwa msasa. Tuache tabia hizo, tuwe wastiri kwa ume zetu.